Shalom, shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi ni jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, na imempendeza tena kuweza kunipa kibali kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ni ngali hai. Na wewe pia mtoto wa Mungu kutoka katika taifa tofauti, imependeza tena Mungu ameweza kukupa kibali cha kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Mimi na wewe hatujatumia ujanja, kila mara ninaukumbusha ili usije ukajidanganya. Sio ujanja tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo, sio akili na hata sio fedha ungeweza kutumia au ningeweza kuitumia ili niweze kuiona siku ya leo, nifike wakati huu ningali hai, lakini ni kwa fadhili na neema ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuna wengine ambao tumesikia wamekuwa wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Inawezekana unanisikia, kuna ndugu yako, kuna rafiki, kuna mwenzako, mtoto wako, au kuna mfanyakazi mwenzako, jirani mwema na wengine kadhalika, au watumishi wa Mungu, au ambao wote tumeweza kusikia. Sio kwamba wametenda maovu au walikuwa wenye dhambi kutuzidi. Ni muhimu kuelewa na kutambua kwamba ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, na Mungu anatenda analolitaka kwa makusudi yake mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo. Basi kwa neema hii na kulalika mtoto wa Mungu, ungane nami twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante. Na tunakaribia kumaliza mwezi huu. Leo ni Ijumaa. Basi na leo nisema asante, twende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anabakia leo ni tarehe 30, nami nanabakia siku moja na masaha ili tuweze kuingia katika mwezi wa 8. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwa yale yote aliyotutenda katika mwezi huu na yale tena atakapoyatenda katika mwezi huu ujayo. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tuombe kibali kamili. Tuombe. E Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakushukuru, tunakutukuza E Mungu kwa fadhili zako, kwa neema yako ambayo umetuonesha siku ya leo, tukaweza kuona mwangaza wa siku ya leo, tukaifikia saa hii tungali hai. Tumeelewa, nimeelewa mimi pamoja na msikilizaji wangu, sio ujanja tungetumia, tumeelewa vizuri kama ni kwa fadhili zako. Basi tunakutukuza, tunakuinua, tunakushukuru kwa yote na utendea. Hatujawazidi ambao wamebadilisha majina yao, ambao wamekwisha marehemu, lakini tunajua yote natendeka kwa makusudi yako. Basi kwa wakati ambao umetuongezea muda huu au siku hii, tunakusihi tuongoze kutenda mema, tuongoze katika njia zako zikupendezavyo, ili na siku moja tuweze kukaribia utukufu wako. Na ndiyo maana tunajinyenyekesha chini ya kiti cha msalaba wako Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuja kwanza mimi binafsi. Ninaomba tazama moyo wangu, nipeleleze. Nawezekana nimeukosea katika mazungumzo, maneno, au na pale kusipo wahudumia watoto wako wa kiume na kike kama we mwenyewe ungekusudia niweze kuwahudumia. Kikuta Baba sikutimiza kama vile ningepasa kutimiza, basi nioshe, nifinyange, fua moyo wangu na uzidi kunifundisha tena akupendezavyo. Unajua ninaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, na dunia tunaoikanyaga, tunakanyaga dunia, ninakanyaga dunia, ninatenda dhambi, ninakanyaga dunia ambayo imechafuka, inatoa harufu ya dhambi. Nioshe, nisafishe Bwana, sifikie hata siafi na nizidi, lakini nina imani na damu yako. Basi achilia matone yako, ninakusihi kila mara, kila siku, na kuomba Bwana Yesu, usiruhusu moyo wangu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya nafsi yangu. Lakini uzidi kunilinda na kuniosha na kunitakasa na kunisafisha katika safari yangu ya kuelekea kwako. Asante kwa damu yako ya utakaso. Asante Bwana Yesu. Na usiachilie watoto wako wa kiume na kike ambao wanajinyenyekesha, wanakuja mbele zako wakiomba huruma, wakifanya toba na msamaha. Warehemu, waoshe, wasafishe, wape kibali kamili, ili maombi yao asigeuke kuwa kelele, lakini apate kusikilika kwako. Asante kwa kila wakati wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu. Basi e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa ni kwa ajili ya utukufu wako, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ili wewe uinuliwe na utukuzwe na ushuhudiwe. Basi ninaomba achilia maarifa yako ndani yangu, achilia roho wa maarifa, roho wa hekima awe ndani yangu, aniongoze. Tawala neno lako, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Naomba yale ambayo umeyaweka ndani yangu nisiyapunguze wala nisiyaongeze. Nipe niseme kama umekusudia niseme. Tawala Bwana huduma hii, tanda neema juu yangu, chukua nafasi yangu, mimi nikuwe chombo, lakini wakutenda kazi kuwe wewe. Fanya kazi yako, huduma yako kama ikupendezavyo. Fungua basi moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo tena umupe na umfundishe kujifunza kusema asante kwako kwa yale ambayo umetutendea, kwa yale ambayo umemtendea. Mupe neno la leo iweze kufungua nafsi yake, imupe kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Asante kwa wewe ndio mwaminifu, e Mungu. Basi ninakusihi, achilia mwangaza wako, malaika wako azunguruke maeneo haya, tanda neema juu yangu. Basi ninasema na shetani asikie, ibilisi asikie, ninafunga mamlaka yake yote, asituzuru katika neno, katika muda na saa hii, asipate nafasi katika wakati huu, asiizuru huduma yako. Ninafunga na utawala wake wote kupitia jina la Yesu Kristu. Risa karamakasiko romokosika ramakasaka ritata tantorokosiko romokosika, katika jina la Yesu Kristu Nazareti aliyo hai, ninafunga mamlaka yote yako Ibilisi, na ukasikie katika muda na saa hii. Lakini namkaribisha Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, yeye akaongoza kama anavyotaka, atende kama anavyotaka ndani yangu na katika watoto wa Mungu ambao wameungana nami katika maombi haya. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome, shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu, ndiye amependa tuweze kuiona siku ya leo. Jana nilikuwa nazungumza, juzi na jana nilikuwa nazidi kuzungumza kwamba tuzidi kumtegemea Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nauliza kwamba umeweka mategemeo wapi? Tuweze kuweka wakati na tuweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu na tujue kama tuna imani, na hata atakapokuwa changamoto na shida, basi tujue Mungu wetu yupo. Mungu wetu anawatetea, anawalinda, anawatawala wale walioweka matumaini kwake. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo ametulinda tena tangu tarehe 1 na hadi dakika tarehe 30. Niseme nini? Sio ujanja nimetumia katika haya masiku. Ni wengi ambayo wameenda kaburi, tumewasindikiza, wamebadilisha majina yao, wengi wamepata ajali, wengi wamelala kuamuka, wengi wamesinzia kazini katika maeneo tofauti. Lakini ninataka nijue kuna wengi hata na huku wamekumbwa na zoruba, zoruba ya maji, ni wengi kasarika, na wenyewe walikuwa wanapenda wafike tarehe hii 30, mtoto wa Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana kila mara ninasema hatuna ujanja wa kutumia, lakini kuishi ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana wewe ambao umepata nafasi hii, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante, tumutukuze. Neno lake linatuongoza kwenda kusema asante, tumshukuru na tuzidi kuweka tegemeo kwake.
Hata na mwezi wa 8 tujue kama tumwambie, e Mungu, usipokwenda nasi tusianze mwezi huo, tunakusihi utembee pamoja nasi katika mwezi wa 8 kama ulivyotembea nasi katika mwezi huyu, mwezi wa 7. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 105 na 105. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Mshukuruni Mwenyezi Mungu, tangazeni ukuu wake, yajulisheni mataifa mambo aliyotenda. Shangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Wenye kumucha Mwenyezi Mungu, wenye kumucha Mwenyezi Mungu na wafurahi. Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Mwendeni Mwenyezi Mungu daima. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena, inakuja kutuonya tena, inakuja kutushauri tena. Tunasikia kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwa nini tunamshukuru Mwenyezi Mungu? Siwezi ngaelezea, ni mambo mengi nayo nisababisha nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme asante. Kwa pumuzi tu ninapaswa niseme asante. Kwa kuona mwangaza inanipasa niseme asante. Ni wengi wanakuwa wametamani kuiona mwangaza wa leo, kuifikia saa hii hawakuweza kuwezekana, lakini hawakuwafika. Mimi ni bora kuliko wenyewe, mimi sio bora. Ni lazima nimshukuru kwa yale ambayo amenitendea. Inawezekana kwa yale ambayo tunayafahamu, lakini kuna mambo mengi napo tunapaswa kumshukuru ambaye Mungu anatutendea, lakini hatuyafahamu. Siyafahamu, wewe huyafahamu. Inawezekana nilikuwa nimeandaliwa ajali juu yangu, Ibilisi alikuwa ameandaa ajali, lakini Mungu ananiepusha na kifo hicho. Ni lazima niseme asante na kwa yale ambaye sijayajua, sijayafahamu, lakini nina imani na ninajua kwamba Mungu kuna mambo mengi anatutendea zaidi ya haya ambaye tunayafahamu, ambaye hatuyafahamu. Tumusifu Yesu Kristo. Ninaomba, ninataka uelewe mtoto wa Mungu mahali ulipo, kama Mungu kuna mambo anayokutendea na wewe baba, kijana, binti, ambaye wewe huyafahamu, lakini napasa tuseme asante tena na tumshukuru. Tusiangalie tumepita kwenye changamoto au tuko katika changamoto katika muda na saa hii. Inawezekana unanisikia ni mgonjwa, inawezekana uko katika shida, umeitisha mahakamani, umefukuzwa ndani ya nyumba, ndoa yake inaelekea kutiririza, watoto wako wamebadilika na mambo mengine kadhalika, wajirani wako, wafanyakazi wenzako, lakini tunaitiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kupitia shukurani kuna ushindi, kuna jibu, kuna fadhili za Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana mtoto wa Mungu tunasikia neno la Mungu linatuambia waziwazi, tuendelee tuzidi kumshukuru Mungu wetu, kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu yeye ambaye ni Mungu asiyebadilika. Mungu wetu ambaye alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo, kesho hata milele. Mshukuruni Mwenyezi Mungu, mshukuruni Mwenyezi Mungu, tangazeni ukuu wake, yajulisheni mataifa mambo aliyoyatenda. Tunaitiwa kuyatafakari, kuyatangazia mataifa yale ambaye Mungu ametutendea. Mara ngapi unamshuhudia Mwenyezi Mungu kwa yale ambaye amekuwa amekutendea, ili utukufu na heshima vikamrudilia Mwenyezi Mungu? Mara ngapi unasimulia wengine yale Mungu ambaye amekutendea?
Kama wengine tunaosoma katika Biblia aliyowatendea, hakuna aliyonyamaza kimya. Alienda sehemu nyingine akasimulia wengine yale Kristo ambaye amemtendea. Tumusifu Yesu Kristo. Mara ngapi unatafakari, unasema makuu ya Mungu? Niliambia siku zilizopita, rafiki yako mnakula pamoja, mnatembea pamoja, mnacheka, mnakunywa pamoja, mnaongea mara nyingi kwenye simu, lakini mnaongea mambo ya ulimwenguni, mambo ya ulimwenguni huu ambao una mwisho, lakini haujamwambia habari ya Yesu. Leo ninakutuma, simulia makuu ya Yesu, simulia kazi Yesu alizozifanya, simulia upendo wa Yesu, simulia uwezo na nguvu na mamlaka ndani ya damu ya Yesu. Warafiki zako, inawezekana unapokea ujumbe tena, unaogopa kuwapa ujumbe wenzako, unaogopa kuwaonesha ujumbe wa Mungu ambapo anaongelewa Kristo, ambapo Kristo yeye mwenyewe anaongea. Tumusifu Yesu Kristo. Mimi ninaitiwa na wewe unaitiwa kusimulia makuu ya Kristo, kusimulia upendo wa Kristo, uwezo wa Kristo. Isingekuwa yeye, leo ningeitwa nani? Leo ungeitwa mama, ungeitwa nani? Leo singekuwa mahali hapa, lakini ninasimulia yale ambaye nimeona makuu na maajabu anayotenda, aliyotendea wengine, aliyowasaidia wengine. Ni lazima tuyasimulie na tumshuhudie yeye kuwa ni Mungu, yeye kuwa ni mwaminifu, na tuone kwamba hatuko wayatima. Kuna wengi wanaishi kama wayatima kulingana na maisha na changamoto uko nayo, unaona unajikuta kama uko yatima. Lakini leo ninakwambia tuna Baba mbinguni, tuna Baba mbinguni, tuna Mungu wenye nguvu. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye habadilike. Binadamu anabadilika, rafiki uliokuwa unamtegemea anabadilika, anaweza kubadilika. Yule mlikuwa mnakula pamoja, hata na mke wake anaweza kabadilika, mume wake anaweza kabadilika, watoto wako anaweza kubadilika. Na tunavijua katika kipindi hiki ndoa hazidumu, zinazidi kuharibika. Ni kwa nini? Lakini huyu ninaokuambia Yesu ambaye anaongelewa katika Biblia, ambaye anaongelewa katika kitabu kitakatifu, yeye habadilike, yeye ni yule yule, yeye ni mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Tumshukuru basi kwa yale ambaye ametutendea, tunayoyafahamu na tusiyoyafahamu. Tusimulie makuu na maajabu yake. Usiangalie kwa kuwa katika mwezi umepata machangamoto, useme nitashukuru nini? Kuna mengi amekutendea. Au ukikosa mara potazama, angalia nyuma mambo aliyokutendea au aliyotendea familia yako, uweze kusema asante, uweze kumrudishia asante. Au tuangalie ukuu wake, kujitoa kwake msalabani, uumbaji wake, na tuweze kumrudishia shukurani. Kuna mambo mengi kadhalika tunaoweza kusema ili anayeonesha kwamba Mungu anastahili kupokea sifa na utukufu, anastahili kushukuriwa, anastahili kuabudiwa, anastahili kusujudiwa, anastahili kuinuliwa. Ni Mungu peke. Sifa zote, shukurani zote bila kupunguza ni zake Mungu mtakatifu wa watakatifu. Mungu mtakatifu wa watakatifu ndiye anastahili katika utatu utakatifu. Tumusifu Yesu Kristo. Lakini leo nijiulize, ni nani ninachukua wakati wa kushukuru? Au kwa nini nimefika tarehe hii? Mimi nilikuwa bora kuliko wengine. Kwa nini leo Mungu amenilinda? Inawezekana tena umetenda uovu, inawezekana tena hakuwa mwadilifu kila mara, lakini kwa nini ameweza kunilinda? Kwa fadhili zake na kwa kungojea ili angalie kama unaweza kubadilisha nia yako. Tumusifu Yesu Kristo.
Na ameendelea kusema kwamba tumshangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Matendo yake ni ya ajabu. Wewe ambaye kuna ambaye amekutendea au yale atakapotendea, unaamini, una matumaini na Mungu. Nilisema tuweke matumaini kwa Mungu ambaye ndiye msingi wa matumaini, na matumaini yako hatatikisika. Lakini ukiendelea kuweka matumaini kwa binadamu, nilisema jana na leo ninasema, binadamu ana mwisho. Mimi ninakufa, mimi hapa ulimwenguni sio kwangu. Binadamu anabadilika, lakini leo ninakwambia habari ya Yesu. Ninakuelekeza wa kumsimulia sifa, wa kuwekea matumaini, wa kuweka matumaini. Matumaini yako yaweke kwa Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Jina la Yesu lipewe sifa. Weka matumaini kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, Mungu asiyobadilika, Mungu aliyotupenda, aliyemtoa mwanake wa pekee, aliyokubali akachomwa mkuki, akapigiliwa mijeredi, akatukananwa, akateswa, akatemewa mate, akachomwa mkuki ili mimi niishi. Aliyekubali kuchukua mzigo wa dhambi zangu, aliyekubali kuchukua mzigo wa dhambi zako. Na ndio maana kila mara ninasema usiangalie ulivyo, lakini usiogope. Kristo nakuhitaji hata leo ninakwambia wewe angali unaishi katika hali ya usharati, ya uzinzi, ambao umetoa mimba kadhalika. Umetoa mimba kadhalika, wewe ni muuaji, ni mwizi mwenye majivuno, kiburi, jaruzi. Yesu nakuhitaji. Mkula rushwa, ukikubali kubadilika, hayo yote yatahesabiwa tena. Wewe mshirikina, muongo, unaoitwa kahaba leo, wewe ndio baadaye utamtukuza na kusimulia mahali alipokutoa. Utasimulia makuu aliyokutendea, na atasaidia wengine kumwendea Kristu, wengine kubadilika, wengine kuacha tena dhambi, nasi sisi wote twende mbinguni. Katika Ezekiel nilisema, Mungu anasema kwamba sitaka nao kufa, sifurahie na ambao nakufa. Mbona unataka kufa? Mbona unataka kufa na uache dhambi? Anatuhitaji, anakuhitaji baba, kaka, kijana, uache kutegemea ndoa mbili tatu, lakini urudilie mke wako wa ndoa. Huyu ambao unaishi pamoja sio wa kwako, sio wa kwako baba, kijana, binti, unaponisikia, huo mume unaishi pamoja, tengeneza maisha yako. Tungane na muda. Muda wetu kila mara ninaukumbusha, muda wetu unaenda haraka na umehesabiwa. Leo Kristo akija kunipokea, ninaenda wapi? Ndio maana kila mara ninasema tafakari juu ya mwisho wako, utaogopa dhambi. Jifunze utafakari mwisho wangu, napenda nimalize namna gani, na utaogopa dhambi. Utaogopa dhambi, utaogopa kutenda uovu. Maana yake uovu ndio unaotutenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Uovu, dhambi ndio inatutenganisha na Mungu, hakuna kitu kingine, na ndio inasababisha maombi yako asiweze kusikilizwa. Kila mara ninakwambia kitabu cha Nabii Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema Mungu iko tayari kututendea makuu, iko tayari kutusikiliza, lakini uovu, tukitenda uovu, nikitenda uovu, ukitenda uovu, tunajitenga na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujifunze kuogopa dhambi, na tujifunze kumkaribia Mwenyezi Mungu. Tujifunze upendo wa Kristo, tujifunze kwa Kristo, tujifunze upendo aliokuwa nao. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana unasema kijana, wewe unazidi kunisumbua. Ni lazima ukweli uhubiriwe, lazima ukweli uhubiriwe. Simulieni matendo. Mstari wa mwisho nasema tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu. Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu.
Unatafuta msaada wapi baba mama? Jana nilisema na leo ninasema, tunatafuta msaada, asipopatikana msaada. Wengi wameweka matumaini kwa waganga wa kienyeji, wametumaini mizizi, wameweka wanalalia mizizi, wanavara mahirizi, wameweka kwenye maduka yao mahirizi, kwenye uchumi wa kampani yao wamekaribisha mahirizi, wameweka nje ya nyumba zao mahirizi, wameweka mizizi iwalinde. Ore, ore, ore! Unavyonisikia kwamba unategemea mizizi, ninasema ore. Na usitegemea binadamu tena, na mimi usinitegemee, lakini ninakwambia kumtegemea, mwategemee mwana wa kondo, mutegemee Yesu mwaminifu, mutegemee Mwenyezi Mungu. Mungu atakusaidia, yeye hafeke, na ndiye atateula, atachagua wa kukusaidia, ndiye anajua atapitia wapi. Nilisema mara nyingi, watu wanataka kujitafutia njia, wanajitafutia njia yenyewe, wanataka kumwelekeza Mungu, pitia mahali hapa kwa kunisaidia. Hapana, Mungu haoneshwe, Mungu haoneshwe. Wewe omba, Mungu anajua, yeye ana uwezo wa kufungua njia asipokuwa na njia. Mahali pale ambapo unawazia sipo kuna msaada, msaada unapitia katika njia nyingine wao ambao ukuwa uitegemee. Haleluya, haleluya. Ni lazima nikwambie ukweli, Mungu wetu ni mwaminifu. Tafuta msaada kwa Mungu aliye mwenye nguvu. Kubali kutegemea Mwenyezi Mungu, kubali kuvua mahirizi ambayo ulikuwa umevaa, kubali kutengana na kumwambia yule, kutengana na ushirikina na waganga wa kienyeji wanaokudanganya, wanaokulia tutu twako, unabakia maskini. Kila mara ni magonjwa, unategemea waganga wa kienyeji, sio watakuponya, sio wanalinda afya yako. Lakini leo ninakwambia habari ya Yesu. Ninakwambia habari ya Yesu Nazareti. Ninakwambia huyu Yesu ni mwaminifu. Huyu Yesu anaweza kutawala. Huyu Yesu anaweza kusaidia na mahala ambapo wengine imeshindikana, na mahala ambapo hata na madaktari wameshindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Malalamiko na kulia havitakusaidia, havitakusaidia. Leo ninasema tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda katika mwezi huu. Ni wengi ambao wameondoka, wamebadilisha majina kuitwa marehemu, kuitwa marehemu. Na tumeona kama sisi sio tulikuwa bora, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru aliyotulinda katika mwezi huyu, ametembea pamoja nasi, na tumwambie tena atembee nasi katika mwezi wa 8. Tunahitaji kuna fadhili zake. Unakubali kumwambia nisipotembea nawe mwezi wa 8 nisitembee. Unakubali kumwambia nisiposafiri pamoja na wewe nisisafiri. Ni bora tike iharibike nisisafiri. Tufutafute msaada kwa Mungu wenye nguvu, Mungu wenye mamlaka. Futafuta kibali ambapo kuna akitoa kibali, yeye akitoa kibali ndipo anapatikana kibali cha ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Leo unajifunza nini? Unachukua mwamuzo gani, mtoto wa Mungu? Unachukua mwamuzo gani? Huyu Mungu wetu ni mwaminifu, na ndio maana ametualika tumtegemee, tutafute msaada. Sijui ulikuwa unatafuta msaada wapi? Unafikiri fedha itakusaidia? Msaada upatikane kwa fedha. Msaada upatikane kwa fedha. Fedha itaweza kukusaidia, haitaweza kukuponya, lakini Mungu yeye ndiye atakusaidia. Ni kweli unaweza kusema hapana, nitaenda hospitalini namna gani? Mungu atakuwezesha. Kuna wakati unaona sina msaada wowote, lakini unaona msaada unaonekana na mahala ambapo ulikuwa hautegemei. Ndio maana ninasema ukipata kibali kwa Mungu, ninarudia, futafuta kibali kwa Mungu katika kazi zote unazozifanya. Na wewe ukikuwa ni mtumishi wa Mungu unavyonisikia, ikikuwa ni mhudumu unavyonisikia, futafuta kibali kwa Mungu. Ukipata kibali kwa Mungu, mengine utazidishiwa. Mungu atakujalia, atajua unaohitaji, atajua kama unahitaji kula, atajua unahitaji kuvaa, atahitaji unajua kwenda kujifunza hospitalini, unapeleka pesa, kuna dawa unahitaji. Kama Mungu alivyo ndiye anakabidhi akili ya waganga, Kutengeneza, kuweka mchanganyiko wa madawa, kwenda kwa daktari ni Mungu. Lakini kuna wakati Mungu anaonyesha utukufu wake. Kuna wakati unaenda kwa madaktari na madaktari, unaenda hospitalini, unaenda tofauti, lakini hakuna msaada. Unaona hali inaendelea kuwa vibaya, lakini Mungu naye na ndipo anaonyesha tena utukufu, kwa kuwa yeye anaponya na mahali ambapo wadaktari wanakuwa wameshindwa. Leo unakubali kumwambia, nakutamani, tembea nami, nami nitakuwa salama. Na kuachia kampani yangu, simamia watoto wangu, simamia mke wangu, simamia mume wangu, simamia wajirani wangu, kazi yangu, uchumi wangu, na kukabidhi wewe ukasimamie. Usipokuwa pamoja nami siweze kitu. Unamwambia mimi siweze jambo lolote nisipokuwa naye. Kristo sipo akiniacha, ninasema ukiniacha siniko chochote, sifike hata siyafa. Na ninakusihi tembea nami, tembea nami na katika mwezi wa 8 ninatamani huduma yako siiwezi, siwezi kuwa sipokuwa pamoja na wewe, siwezi. Wewe ndio unaonipa nguvu, wewe ndio unaniwezesha, nisipokuwa na wewe siwezi. Unakubali na wewe kumwambia siwezi jambo lolote nisipokuwa na wewe. Tembea nami kama ulivyotembea na Mose, kama ulivyotembea na Musa, ukatembea nami katika safari ambayo ningali nayo hapa duniani. Tumusifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu. Basi ndio maana anaendelea tena kusema kwamba mwendeni Mwenyezi Mungu daima, kila mara, usichoke. Tunamhitaji Baba yetu, tunamhitaji Mungu wetu, kwa kuwa hatuko daima, hatuko yatima. Tumwendee daima, kila mara unapomhitaji mwite, iko tayari kukusikiliza, iko tayari kukusikiliza. Usibakie na manunguniko. Ninakukumbusha tena, ninamalizia hapa. Katika manunguniko Mungu hapatikani, lakini katika shukurani, katika kusifu na kuabudu, kumrudisha shukurani kwa yale amekutendea, yale ambayo amekutendea huyafahamu, aliyotendea ndugu zako, na hata umepita katika changamoto, amechukua vyake, unaendelea kumpa shukurani na utaona fadhili za Mungu, na ndipo utazidi kuona Mungu akitenda, ndipo utazidi kuona mkono wa Bwana ukitenda makuu na maajabu. Tumusifu Yesu Kristo. Basi mtoto wa Mungu, nifikisha katika siku ya leo hapa nikisema kwamba twende kuomba, tunamalizia malizia mwezi, tumwambie mwezi wa nani atembee pamoja nasi, asituache. Akituacha hatuwezi, tumwambie hatuwezi, naye atakuwa pamoja nasi. Basi mtoto wa Mungu, ninaomba Roho Mtakatifu akuongoze katika siku ya leo, uone kama unapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote amekutendea katika mwezi huu, utakavyoendelea kumshukuru na kesho kwa yote amekutendea. Na naamini kwamba Roho wa Mungu akupe kuelewa kwamba msaada wetu unatokea kwa Mungu. Hatuna msaada sehemu nyingine. Mungu aliye mwenye nguvu, aliyoziumba mbingu na dunia. Tupase kuangalia kwamba na Roho Mtakatifu aufundishe na uelewe kama Mungu, maombi ya mwenye dhambi anageuka kuwa kelele. Lakini na tena Roho wa Mungu akuongoze, akusaidie uelewe kwamba tusitake kujitafutia milango, lakini tujue Mungu anajua mlango unaotupasa, anajua msaada wetu utapitia wapi, utatokea wapi. Yeye ambaye anafungua milango hasipokuwa na milango. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, nami ni Roho wa Mungu ni mwaminifu, atazidi kufundisha. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine au tunafikia muda mwingine ambao ni muda mzuri tena tunapokwenda kuinua mahitaji yetu, mahitaji mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwambie, mwelezee shida yako, usinyamanze kimya. Mathayo 7:7 tunajua alisema tuombe. Basi kama Mungu yeye mwenyewe ametuamuru tuombe, tusijiachilie, twende kuomba. Tuombe. Na yeye ameomba. Jose nilisema Yesu alipokuwa shida aliomba, na tena alikuwa Mungu mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Na akasema, akawauliza Petro, hamkuweza kuomba? Basi tuombe, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie hatuwezi jambo lolote. Gusa mahali pa unapoumia, omba kwa ajili ya uchumi wako, omba kwa ajili ya amani ya familia yako, Amani ndani ya mahali unaofanya kazi, mahali popote ambapo kuna shida, uombe ili Mungu atende makubwa. Mkabidhi magonjwa yako, weka mahali pa unapoumia. Shika ziwa lako ambao wamekwambia kuna kansa, kizazi chako, mahali ambapo muda na saa inawezekana kunapumua, mafua amefunga, wengi ako anapumua kwenye mipira, muwekee mkono kwa imani. Mimi nina imani na damu ya Yesu. Ukaitegemee damu ya Yesu, ukiamini damu ya Yesu na uwezo wa kuponya roho na mwili, ni damu ya mwana wa kondoo. Tunaenda kuomba. Shika cheti cha ndoa, shika pete yako ya ndoa, sema juu ya mume wako, juu ya mke wako, kwa ajili ya kuombea amani. Maana ambapo ni kelele usiku na mchana, hakuna uelewano. Usikate tamaa, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Haijalishi mmoja analala katika kitanda chake, mmoja analala chumba chake, mwingine kingine, lakini Mungu ni mwaminifu. Yeye anaitwa Shalom, Mungu wa amani, anaoweza kuunganisha tena mkuwe na amani. Ni huyu Mungu peke yake. Tuombe. Mweke mkono, gusa mahali pale unapoumia, weka kichwa juu ya huo mgonjwa, au mwekee shia kifuani kwa ishara ya imani, kwa ishara ya imani. Magonjwa naenda kuteketea, magonjwa naenda kuteketea. Tuombe. Wewe umekosa kodi, umefukuzwa ndani ya nyumba, unahitaji kazi, unahitaji mchumba. Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Wewe ni mjamzito, unahitaji kujifungua salama. Wewe unaitwa mtasa, lakini tumlilie Mwenyezi Mungu na tumtegemee Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Tuombe.
Inasafisha,
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo, niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ninasema asante kwa neno lako, neno lako ambao ni chakula cha uzima. Asante kwa neno lako tena kuzaa matunda ndani ya watoto wako. Asante Bwana kwa yote umetutendea. Tunakushukuru, umetembea pamoja nasi katika mwezi wa saba. Tumeona mkono wako, tumeona fadhili zako. Wewe ni mtakatifu Baba, na tunakusihi tena. Tunasema asante kwa yale yote umetutendea tunayoyafahamu na kwa yale ambayo hatuyafahamu, lakini umetutendea makuu. Tunasema asante, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Utukufu na heshima vikurudilie, e Mungu. Tumefika wakati huu ni kwa fadhili zako, sio ujanja tumetumia ili tuifikie tarehe 30, lakini ni kwa neema tu. Utukufu na heshima vikurudilie. Asante kwa wale ambao umewaponya mwezi huu. Asante kwa wale ambao umewajibu katika mahitaji yao. Asante na kwa wale ambao bado hujajibu. Asante kwa yale yote utakapoyatenda mwezi wa 8. Asante kwa yale ambao umeweka ahadi na utayakamilisha mwezi wa 8. Tunasema asante, utukufu na heshima ni vyako. Uhimidiwe na uinuliwe Bwana. Basi asante kwa wale ambaye umebadilisha kupitia neno lako, wameamini Injili, wamekubali kukufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana, ninasema asante. Basi ninasema asante nikiamini na mwezi wa 8 utakuwa pamoja nasi, iongoze Injili na iendelee kukua Bwana, ikawafikie na mataifa mengine. Na kusii mwezi wa 8, basi uwe pamoja nasi tena. Tembea nami, tembea na msikilizaji wangu. Hatuwezi jambo lolote isipokuwa pamoja na wewe. Tusiende bila wewe katika mwezi wa 8, safari ya mwezi wa 8. Bwana, tunaukaribisha kuwe pamoja nasi, tuone fadhili zako na neema zako Bwana, ukawasaidia watapoandaliwa, watapofanya upasuaji, watapofanyiziwa upasuaji operation, uwe pamoja nao katika mwezi wa 8. Bwana, anahitaji ufanikiwa katika mwezi wa 8. Wanaokulilia wanasema mwezi wa 8 uwe jibu, basi ukawe jibu kwa uwezo na neema zako Bwana. Asante kwa yote umetutendea, yale utakapoyatenda, utukufu na heshima vikurudilie. Basi ninakuletea wagonjwa walioweka mikono mahali pale anaumia Bwana. Ninawaleta wagonjwa wa roho na mwili, wanahitaji kurudia tena, uweze kuwagusa Uangamize ule utu wa kale. Bwana ameweka, wameshika, wameomba, ameshika wanapoumia. Damu yako Yesu Mesia ninaiamini, ninaamini mkono wako. Tembea Bwana Yesu. Ninaita damu yako, si damu ya mnyama, ya mbuzi, ya ng'ombe au ya nguruwe au ya kuku, lakini ni damu yako mwana wa kondoo. Ni ile damu inayoteketeza, inaponya roho na mwili. Na muda na saa hii ukaende kuwagusa watoto wako, kuta zikaanguke. Baba sika masa rika tara makasiko ramakasako rika takoroko tiki. Gusa tumbo ya baba, mama huyo, kijana huyo, gusa tumbo ya mtoto huyo, gusa Bwana Yesu. Magonjwa gateketeye, magonjwa gateketeye, muda na saa hii tumbo ikaachilie, mafua kaachilie, kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa mkono wako. Damu ya Yesu kinadondoka. Endelea kuomba mtoto wa Mungu mahali ulipo, endelea kuomba. Damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Bwana Yesu, dondosha ndani ya mikono ya watoto wako ambao wameshika wakitegemea wewe, ambaye ameshika tumbo lake, ameshika ziwa lake, ameshika kizazi chake, ameshika mafua yake, ameshika ruavuni, ameshika kiuno chake. Bwana usinyamanze kimya. Amegusa macho yake, amegusa macho yake, amegusa kichwa, amegusa masikio yake. Bwana usikuwe, usinyamanze kimya. Muda na saa hii Bwana, ninaomba achilia uponyaji, achilia uponyaji wa mishipa, achilia uponyaji wa mifupa kwa uwezo na mamlaka yako Bwana. Na waliomeza sumu, sumu ikatoweke. Sirimasika ramakasaka rikatakorokotika sirimikata ramakasako rikasika ripa tanta tarakatako rikasika, kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu, magonjwa yanatoweka, kansa ikakimbie, kansa ikatoweke, ukimwi ukatoweke, magonjwa ya vifafa katoweke, magonjwa ya mapepa katoweke, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu, ninatangaza damu yenye nguvu na mamlaka. Vifungo vinachanika, vifungo inaachilia, vifungo inaachilia, nguvu za ibilisi zinatoweka ndani ya mama huyo, baba huyo, kijana huyo. Vilivyofungwa vinakatika, vinafunguliwa, kuta zinaanguka, kuta zinaanguka, boda inaanguka, mili inaanguka. Asante Bwana Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa wale ambao kunagusa. Pita kwenye mahodi, pita hapo hospitalini, gusa ambao wanateseka, gusa wajane hao ambao wana uwezo Bwana. Angalia amemaliza muda mrefu, angalia wiki imemalizika, angalia wiki mbili zimemalizika, mwezi. Yesu simama mwenyewe, simama Jehova, hautashindwa na jambo lolote. Unaitwa Jehova Jire, unaitwa Adonai, Eshidai, Ramasika, Ramakatakasakoromokosiki, Rimakasakoromokosi, Rimakasakarimokosiki. Wewe ndio Mungu, hatuna msaada mwingine, hakuna mwingine anaweza kutuponya, hakuna mwingine anaweza kuweza afya zetu, ni wewe Bwana Yesu. Tembea, endelea kuteketeza. Muguse mama huyo, ukimgusa atakuwa salama. Gusa tumbo lake, amelala usiku na ria, tumbo inaumiza, mwili unawaka, mwili unauma. Achilia Bwana Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ukakuwe huru tena, mwili ukaachilie, ukajisikie salama, ukasimame tena, akatoe katika kitandani, atoke mahali pale merara, muda merara umetosha. Yesu wewe ni mfariji, Yesu wewe unaponya. Asante, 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 asante kwa wale ambao unaweka huru, ukaangamize sumu na yale yote yalikuwa na watesa watoto wako, na watoto wako wakule huru kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante mfalme wa wafalme, asante Shalome, asante Mungu wetu wenye nguvu. Utukufu na heshima ni vyako, nasi tu chini ya miguu yako. Ninawaweka wenye ndoa, wanahitaji amani, wanahitaji Bwana amani ndani ya ndoa zao. Usinyamanze kimya Bwana, wewe unaitwa Shalome Yesu. Basi ninaachilia amani kwa uwezo wa jina lako Bwana Yesu. Ninawaweka wengine wanahitaji kazi, uwasaidie Bwana, kazi zote ni zako, usinyamanze kimya. Ninajua utendaji wako, wewe una uwezo Bwana wa kuwapa kazi kwa uwezo kama vile unavyotaka Jehova. Ninaukabidhi wanahitaji Bwana, walio wajawazito wasaidie, wajifungue salama, waguse na ukakuwe pamoja nao. Tawala mikono ya wadaktari Bwana, wa nursing, ikawe ukaiguse vyombo Wanavyotumia ukaviguse, wanaelekea operation, upasuaji, Bwana ukawasaidie, mkono wako ukahusike kama vile unavyotaka Jehova. Wanahitaji uchumi, wanahitaji kazi, wanahitaji Bwana amani ndani ya ofisi zao, uwasaidie. Wanahitaji hekima, uachilie hekima yao, uondoe hekima ya ulimwengu, ukaiweke hekima yako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Jehova. Na yale yote watoto wako wameomba, ambao wamechanganikiwa, uwape ufahamu tena, uwatengeneze tena, uwape ufahamu Jehova, na utukufu na heshima vikurudilie Jehova. Heshima na utukufu ni vyako, nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nasafisha.
Asante Mungu, utukufu na heshima, shukurani zote bila kupunguza ni zako hata milele. Ni bora uinuliwe, nami nizidi kuwa chini, kwa utukufu wa jina lako. Amina. Shalome mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi Mungu wetu ni mwaminifu. Ninaomba endelee kutafakari juu ya mwisho wako, na utaweza kujenga nyumba yako ili siku moja nyumba yako ikamilike. Mwenye nyumba atakapokuja akute umejenga nyumba yako mbinguni. Basi nikutakie kila heri, wikendi njema, wikendi ambayo ni mwisho wa mwezi. Twende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumkabidhi ratiba zetu za mwezi ujayo, ili na umwambie bila wewe sitaweza kitu, naye atakuwa pamoja na wewe, atakubali utembea pamoja na wewe, na ujiepushe na uovu, ili twende kwa pamoja na Yesu. Basi nikutakie weekend njema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda. Mwenyezi Mungu akiweza, Mwenyezi Mungu ikimpendeza au akipenda, tutazidi siku ya Jumatatu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, na tuzidi kuombeania. Usisahau kuniombea unaopokea ujumbe, na mimi sisahau kuombea. Tuombeaniane katika safari ya kuelekea mbinguni. Amina. Kwa heri.